Hello, habari mtazamaji. Leo tunajifunza sabuni ya maji, jinsi gani ya kutengeneza sabuni ya maji. Hapa juu kama unavyoona tuna chemicals tofauti tofauti. Kwa mfano tuna hii hapa inaitwa sulfonic acid. Hii ni hatari sana, hakikisha unapokuwa unatumia chemicals kama hizi umevaa gloves, itakusaidia sana gloves kama hizi ngumu. Lakini pia tuna kitu tunakiita, hii ni perfume, actually tutaitumia pia kuweza kuweka harufu kwenye sabuni yetu. Lakini pia hii tunaita SLES, pia ni muhimu sana katika sabuni ya maji. Lakini pia tuna glycerin hapa, kama unavyofahamu matumizi ya glycerin ni kulainisha sabuni yetu ili isiweze kuchubua mikono. Lakini pia tuna formalin ambayo itaongeza ubora wa sabuni. Lakini leo tutatumia vitu ambavyo ni vichache zaidi uweze kuelewa kwa uharaka zaidi. Lakini pia tuna rangi. Tuna rangi hapa ni rangi ya kijani ambayo inatumika pia kijani. Hii ni kijani. This is green. Itatusaidia sisi kuweza kubadilisha rangi sabuni yetu iwe ya kijani. Kwa hiyo pia tuna chumvi. Usisahau chumvi itatusaidia sisi kuweza kuleta uzito kwenye sabuni yetu. Okay, kama nilivyosema hii ni chumvi yetu. Tumeweza kuweka kwenye kisosi iweze kuonekana vizuri. Hii ni chumvi ambayo tutaitumia. Lakini ukipata chumvi ya mawe sio mbaya, unaweza kutumia pia. Leo tutakwenda kutengeneza sabuni lita 10, sabuni yetu ya maji ambayo unaweza ukaoshea vyombo, ukafulia, ukaoshea magari na matumizi mengine. Kumbuka, tofautisha kati ya sabuni tunayoitumia leo na ile sabuni ya kusafishia vyoo na masinki. Ni tofauti kidogo, lakini leo tutatengeneza sabuni ya maji. Kwa tutaanza process yetu mara moja. Kitu cha kwanza kabisa tutachukua ni soda ash. Nilisahau kusema tuna soda ash pia ambayo itatumika. Tutaanza kukoroga soda ash pembeni kwenye kopo letu hapo. Tutaweka tu kidogo kama robo. Tutaweka kama robo hivi. Taratibu na taratibu ili vumbi vumbi ili lisi tosha. Kwa hiyo soda ash kama robo hivi ambayo tutatumia sisi kutengeneza sabuni yetu. Kwa hiyo tutachanganya na maji kama lita 1 hivi. Maji haya hapa itakusaidia. Chukua mwiko na koroga mpaka iyeyuke vizuri. Kwa process yetu ya kwanza tunatengeneza, tunachanganya, tunatengeneza solution ya soda ash. Pole. Napalia soda ash. Tunaweza kutumia, tunaweka pembeni ili iweze kuzuia madhara ambayo yanaweza kutupata tunapoendelea kufanya kazi. By the way, nilisema ni rangi ya kijani lakini hii ni rangi ya blue. Tutaweka mtaweze kuona jinsi sabuni inavyobadilika kuwa ya blue kabisa. Basi solution yetu ya soda ash imekamilika. Tutaweka pembeni ili kuweza kusubiri mchanganyiko mwingine ili tuweze kuendelea na utaratibu. Kwa tutachanganya pia chumvi yetu na maji kidogo ili tuweze kulainisha hiyo chumvi, baadaye itatusaidia kuweza kuongeza uzito kwenye sabuni yetu. Kwa hiyo unaweza kuchanganya sasa chumvi kati yote. Basi tosha. Kwa tutaweka kidogo sana, usizidishe chumvi. Koroga. Koroga tena. Koroga tena. Kwa tutakoroga chumvi tena iweze kuyeyuka. Kwa solution yetu ya chumvi na maji iko tayari. Kwa process inayofuata sasa tunakwenda kuchanganya chemicals ambazo ni muhimu zaidi katika kutengeneza sabuni ya maji. Na chemicals kama nilivyozitaja hapo mwanzo ni sulfonic acid, kama unavyoiona iko kama nyeusi hivi. Kwa hiyo ni hatari sana, bidi umevaa gloves. Nakumbusha jamani, ni hatari hatari sana. Lakini pia tuna SLES ambayo pia tutaichanganya pia pamoja na hii, mtaona jinsi ambavyo tunafanya. Kwa utafungua hii, Ni beseni nyingine kwa sababu ni rangi ya blue, inawezekana blue isionekane. Ndio beseni nyingine. Okay, kwa tutatumia beseni hii. Sasa unaweza kufungua taratibu, angalia isikudondokee. Unapodondokewa na chemical kama hii, kumbuka kutumia majivu. Majivu kidogo yanasaidia kuweza kuondoa muwasho na ule kuungua zaidi, kwa sababu majivu ni base. Base inapokutana na acid ina neutralize. Kwa hiyo kumbuka zaidi kuwa na majivu pembeni, kama itatokea hitilafu tanava kutumia majivu. Kwa tutaweka sasa. Mimina taratibu, mimina kabisa yote. Mimina yote. Hii ni nusu lita.